Habari zetu za leo zitatupeleka huko Kivu Kusini ambapo baadhi ya wakuu wa wazalendo wanaendelea kupingana na uorozeshaji ambao unafanywa na General Amuri Yakutumba pia na General Foka Mike. Wanaendelea kupingana nao na kusema kwamba Kinshasa haijui hao haitambui hii identification ambayo inaendelea kufanyika huku mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, et surtout huku Uvira na Mwenga. Na wanaendelea kusema kama hawaifahamii hii identification. Ndugu mpenzi mtazamaji, hapo juzi nilikuwekea sauti ya msemaji wa grupu ya wazalendo ambayo ni IPLC inayosimamiwa na General Nyerere akisema kwamba hatambui hii orodheshaji ambayo inafanywa na General Foka Mike pia na Amuri William Yakutumba. Leo tena nitakusogezea sauti ya msemaji wa grupu ingine ya wazalendo inayopatikana huko Mwenga. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, acha nikusogezee sauti yake uisikie, ambapo interview ambayo ilifanyiwa na mwandishi wa habari.
Bwana Etienne Ngereke, jambo.
Jambo bwana mhariri.
Unafika hapa kwenye radio, sijui kama ni kwa nini umefika hapa, nini ambayo nakuleta hapa kwenye radio?
Tumeisikia kama watu wako wanaorozeshwa ndani ya jimbo ya Kivu ya Kusini. Sisi kama Papeko ni Kiriba, kwa mbali na kwa karibu, yale kamisheni haituhusu, sababu tunajua kama benye biko wanaorozesha ni batu wawili na ni wakomanda sawa na komanda bengine, na habana manda na habana kalite, sababu hawakuteuliwa na Kinshasa. Penye biko wanafanya ile kazi ni General William Amuri Yakutumba na bwana kiongozi wa Corbeau Murula Kahasha D Foka Mike, ndio wenye biko wanafanya ile kazi. Wakati sisi kwetu tunajua kama ile kazi haiko kazi yao, ni kazi ya RAD, sababu RAD haikuwatuma. Lengo ya kuorozesha wazalendo kama sisi ni kujua idadi ya wazalendo wako wangapi, wanaishi namna gani, ili government ifikirie namna yenye itawafanya wakuwe na ubora katika kazi. Lakini kwa taarifa yako bwana mhariri, sisi ile kamisheni ambayo inaongozwa na William Amuri Yakutumba na bwana Kahasha Murula Difo Kamaike, sisi kwetu haikubaliki kabisa na hatuipokee. Tunailaumu ile kamisheni yao, sababu tunajua na tuna uhakika ya kama kamisheni ya orozeshaji wa kundi la wazalendo liko na liko uwanjani, sababu limeongozwa na Kanali Kusimwa, na kwa leo iko Kisangani, ndio walianzia kutoka Kisangani wataenda Nord Kivu, apres Nord Kivu watashuka Sud Kivu. Lakini hii yenye inaanza Uvira ni kujustifie franga zenye gouvernement provincial ilikula, njo ikaipatia ministre provincial wao wa interieur bwana Foka Mike ile pesa ndio bajustifie. Ndio maana unaona kila mzalendo akiorozeshwa na Foka Mike na Yakutumba ako napewa kidadi za $50.
Wako wapewa $50, eske nyi kwenu nyi Papeko mutatamka kabisa hii makuta?
Bwana mhariri, sie Papeko hatukuwake watu wenye tuko na pupa. Hapana, tunajua kama kuorozeshwa ya wanamemba wa Papeko kama wazalendo ni haki yetu, sababu tuko na lengo kubwa na tunakuwaka na lengo kubwa ya kutetea taifa letu, na ndio maana tuko a contact na Kinshasa, tunawasiliana vizuri na Kinshasa inatuambia kama ile yenye Foka Mike na Yakutumba huko wanafanya haiko halali. Ndio maana hata walete dola 3,000 kupatia kila mzalendo wa Papeko, sisi kama Papeko bwana mhariri hatutaikubali.
Na kwa nini basi kukataa hii commission inayoundwa na General Amuri Yakutumba na Foka Mike?
Kwa taarifa yako bwana mhariri, General William Amuri Yakutumba ni kiongozi sa vile kiongozi ambaye anaongoza Papeko. Tuko na General Major Nikiriba Matebura Daniel ndio anaongoza Papeko bwana mhariri, na William naye anaongoza yake kikundi, Na Foka Mike naye anaongoza yake ya Corbeau. Sasa wale wote ambao wako katika ile kamisheni hakuna mwenye anajulikana na Kinshasa ya kuwa wao ndio uko wanatumika, sababu kamisheni mimi naisema kwa sauti kubwa kama kuko kamisheni yenye iko inafanya kazi saa hii tuko tunaongea, iko Kisangani. Ikimaliza Kisangani itakuwa Mnoru Kivu, kutoka Mnoru Kivu itakuwa Msidi Kivu, na tuna uhakika kama itafika Mwenga, sababu Mwenga iko ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni nini basi ndio maoni yenu nyinyi kama vile PAPECO?
Sisi kama PAPECO tunaambia wale wenzetu William Amuri na Foka Mike, kila batu babakie bachunge commission yenye itatoka Kinshasa kurade, paske rade ndio inaunga inakusanya wazalendo wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia wa Kongo. Wabaki wafanye ingine makazi yenye inahusu machama zao au ma movement zao, hapana kuenda kufanya aventure ya kuenda na nafanya control na kupana $50, sababu walijua kama wamefanya makosa katika jimbo na wamesukumwa na gavana kupewa kupana ile mapesa juu wapate ya kufanya justification. Ndio maana sie maoni yetu ni kusema sie PAPECO ni Kiliba tunachunga commission yetakutoka Kinshasa ya rade, hapana ya jimbo. Asante bwana journaliste, mimi ni Etienne Ngereke nikiwa msemaji wa PAPECO ni Kiliba nikiwa pa Mwenga Centre.
Hii ndiyo mwisho wa habari zetu wa leo vendredi 18 juillet 2025. Tunakukumbusha tena ndugu mpenzi mtazamaji, hakikisha una subscribe, una comment na kushare. Banasemaka unajiabonner, una partager, usi una commenter ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni media ambayo inakuletea habari za kila siku za ukweli na zinazoendelea katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.